Wanasema hivi, wanasema hivi. Tumewaeleza watoto wanataka kupata chakula shule, walikuta chakula shule madarasani na shuleni, walikuta chakula hospitalini. Sisi, mimi nimekwenda shuleni, nilikuwa nakula chakula shuleni, nafahamu. Ninyi mmekuta hakuna, wamekiondoa. Sio wakoloni walikiondoa, wakoloni walikiacha chakula kilikuweko. Nyerere alikiacha kilikuwa kwa muda, nafikiri chakula ilikuwa nchi nzima. Wakati wa chakula ukifika, watu wanapata chakula. Watoto walikuwa wafeli namna hii kwa wingi, watoto wanakwenda kupata zero shuleni. See? Kwa hiyo haya ni matatizo ya CCM, matatizo ya Chama cha Mapinduzi ndicho kilichozalisha na ndicho kinachoendelea kila siku. Wanatuelezea matatizo, hatuelezee mafanikio yetu. Wananchi wamechoka na matatizo ya namna hii, kila siku matatizo, kila kukicha tunazidi kuumia. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi na wizi umeelezwa na mdhibiti na mkaguzi wa serikali CAG, ameeleza hawa watu wanaiba, sio watu wengine, watu wa Chama cha Mapinduzi ndio waizi hawa, sio hela zinapelekwa kwa halmashauri wanakula, hela tunachanga halmashauri wanakula, wanaiba. Hakuna chochote kinachofanyika hata kitu kimoja. Yaani sana wakijitahidi ni kuwahamisha hapa kuwapeleka pale basi, lakini kule nako wanafanya wizi ule ule na hakuna kinachofanyika. Na hii ni swali tumechoka nao watu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nyinyi hamwezi kuamua wananchi? Tunakwenda kwenye uchaguzi, naomba wananchi wafanye maamuzi. Chama cha Mapinduzi hakitufai, wananchi wafanye maamuzi. Sasa wameshindwa kabisa, wamemwachia Makonda ndo anapita anajieleza nini? Yale yale yeye mwenyewe ameyakuta haya, hakuna anachoeleza wananchi, ni mambo yale yale yanarudia, matatizo ni yale yale. Oh, mahakama zimeshindwa, sio mahakama zimeshindwa, watu wanalalamika, wanalalamika, hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo mimi ninaomba wananchi wa Tanzania kwa ujumla wao, tuende kwenye kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, wajiandikishe kwa wingi, waende kwenye matawi yetu majimboni mwetu, wajiandikishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Maanake uchaguzi wa imani yangu ni kwamba labda hauwezi kuwa kama uliopita, labda hauwezi kuwa kama uliopita mwaka 2000. Tuna imani kwamba labda unaweza ukawa na sababu zinaweza kuwa zingine, japo sheria sio nzuri, lakini tuendeni kwenye uchaguzi tuwaone sasa wanachotaka kudai, wanajidai kitu gani. Maanake Watanzania wamechoka, hawataki tena mambo ya kuelezwa kila siku. Kwa hiyo mimi ninasema ratiba ya umeme tumechoka nayo tangu Nyerere. Wewe hujazaliwa, wewe nyinyi wote hamjazaliwa nyinyi. Wewe unakuta umekuta ratiba ya umeme, ratiba ipo ya umeme ipo tu, na hawatoi taarifa. Afadhali ungekuwa wanatupa taarifa kwamba umeme jamani, watu wa sehemu fulani utakatika tarehe fulani, watu wanajiandaa. Mapato wanayopata wao ni mashauri, sisi tunafanya kazi mitaani, hao wanapata wapi wao? Wanakata umeme bila taarifa yoyote, wanaahidi hawatimizi, ahadi zao hazina ukweli. Serikali gani hiyo inaitimi? Serikali inaweza kusema uongo? Serikali imekuwa ni uongo, kila siku inasema uongo. Namsemesha waziri mkuu uongo, anatoka mbele ya watu anasema uongo, hakuna kinachotimia hata kimoja. Kwa nini? Tumechoka nao watu, tumechoka nao kabisa. Tunataka wawe wanatoa taarifa mwezi mmoja kabla, watuwe na timetable. Unajua leo kwa mfano mimi Mikocheni kwangu mimi nimeshinda bila umeme na nimelala bila umeme. Nimeamka usiku saa 6:30 naona ndio umeme umerudi. Kweli itakuwa sawa namna hii? Sio sawa namna hiyo hata kidogo. Hamna umeme kabisa. Hapa ni ofisini kwangu napofanyia biashara zangu, shughuli zangu nazifanyia hapa. Hakuna umeme. Mimi nimenunua kijenereta changu kidogo hapa, nawasha. Watoto wanafanya kazi nje huko, wengine watu wengine wanafanya kazi nje huko kwenye vibanda vyao, nimewapangisha, hawana umeme. Kweli itawezekana? Na ni kila siku. Kwa Kwa nini nyinyi serikali kama mnajua watakatiwa umeme, kwanza wawe na taarifa? Mbona vibanda hao watu wa simu wanatupa taarifa, hawatoi taarifa watu wa telecoms, watu wa Vodacom au wa Airtel au wa nini hawa Tigo Pesa, wanatupa taarifa kwamba siku fulani kutakuwa na tatizo, kutakuwa na hili na hili na hili. Tunajiandaa, tunataka pesa, tunajiandaa. Hawa watu hawatoi taarifa yoyote, ni kukata tu, wanakata tu. Ukilala hivi ukiamka na television imeharibika, angalia yale television hayo kwa yote hayo yamekufa kwa sababu ya taratibu zao, na ukaenda kwa TANESCO hakuna utacholipwa. Maana yake ni nini? Tunaishi kama tunaishi dunia iliyopitwa na wakati kabisa. Tunaishi kwa gesi, tunafanya nani, tunafanya nini ile, tunapiga ramli. Kwa nini tunapiga ramli wakati huu leo? Miaka 66 wametawala, kama hawawezi waondoke tu. Mtu kama kitu huwezi, eti ndio taratibu wa kawaida. Hata Waislamu kwa kawaida, kwa mwezi unaona mwezi unakuna taarifa, mimi basi nimeshindwa, ili uwe na nafasi ya kufanya mtu mwingine. Na wako wengi nchi, vyama viko vingi vitaunda serikali, lakini kung'ang'ania tu unafanya hivi unafanya hivi, mambo haya hayafai, aone aibu hata kidogo. Kwa hiyo mimi nawapa taarifa kwamba watoe taarifa mwezi mmoja kabla, watuwe na taarifa ili tujiandae, kama tuna madeni tuna nini, tuweze kujiandaa kulipa.